Na katika wasilisho letu serikali iliona ni bora kuwa na mamlaka ya kusimamia ununuzi. Kwa hiyo hiyo ndio tuseme tafsiri au definition fupi sana ya kwa nini PPRA tuko hapa na tunafanya nini. Kwa hiyo unapoona miradi mikubwa, kwa mfano reli ya SGR, madaraja makubwa yanajengwa, barabara, uwekezaji katika mashule, katika mahospitali, ili kupata thamani hiyo ndio tuna taasisi kama ya kwetu ya kusimamia. Ndugu wahariri, mimi nadhani wote tunashuhudia haya, tunaweza tukaona ni rahisi, lakini tizameni tu kwa majirani zetu. Katika kipindi cha kifupi hiki cha tuseme awamu kama 3-4 zilizopita, tumeona kasi kubwa ya maendeleo ya Tanzania kubwa, na nadhani mnafahamu katika kipindi kifupi tunaweza tukawa ndio taifa linaloongoza ndani ya Afrika Mashariki. Yote ni kwa sababu ya umakini wa serikali yetu, umakini wa chini ya uongozi wa Wizara ya Fedha na taasisi kama za kwetu za kusimamia na miradi inatekelezeka. Tunafahamu changamoto iliyokuwepo katika nchi za Kiafrika. Kuna miradi mingi hata kutekelezeka haitekelezeki, inaanza inaishia. Kwa kutumia taasisi kama ya kwetu ndio unaona leo ndani ya Afrika Mashariki tuna treni ya kwanza ya kutumia umeme. Sio swala dogo, ni swala kubwa. Tumeweza kukuza shirika letu la ndege. Tunaweka uwekezaji mkubwa katika miundombinu, katika teknolojia. Kwa hiyo serikali ya awamu wa sita inaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo ahadi yake wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 5. Moja kati ya ahadi ambazo ilizitoa ni matumizi ya teknolojia na tehama katika kurahisisha ununuzi wa umma na kuweka usimamizi. Sasa tumepata nini katika hayo baada ya kufanya jitihada zote hizo? Yamejengeka mazingira mazuri wezeshi katika mnyororo wa ununuzi wa umma. Tumejenga mfumo wa ununuzi wa umma ambapo ndani ya Afrika Mashariki na Kati mpaka sasa mfumo wetu ndio mfumo unaofanya vizuri kuliko mifumo yote. Na mimi nitapata bahati, nadhani wiki ijayo nitakuwa naelekea Kigali nchini Rwanda kufanya wasilisho katika mkutano wa taasisi za ununuzi wa usimamizi wa ununuzi wa umma Afrika, kuelezea jinsi mifumo yetu inavyofanya kazi, na wenzetu wa World Bank na taasisi nyingine tunashirikiana nao kwa karibu sana kuhakikisha ujumbe huu unafika ili wenzetu wajifunze kwetu. Kwa mfano, tunaona hapa kwenye pointi ya tatu, tumefanikiwa mamlaka hii kuokoa zaidi almost bilioni 15 kupitia ukaguzi. Miradi hii inapofanyika, zabuni zinapotolewa, hatuishii pale. Ni jukumu la PPRA kuhakikisha kwamba inafuatilia kwa kufanya kaguzi mbalimbali. Na kaguzi sio tu kufanya kaguzi wakati miradi imekwisha. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba kila hatua ya utekelezaji wa mradi tunaingia kufanya kaguzi. Na sasa kwa sababu tumeingia katika tumefanya ununuzi wanaita EGP, Electronic Government Procurement, inaturahisishia kuweza kuitrack miradi kwa karibu. Kwa mfano bilioni 14 tuliweza kuziokoa kupitia kaguzi zetu, lakini takriban shilingi trilioni 2.7 kupitia ufuatiliaji, real time monitoring ya miradi. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa sana tunayafanya kwa kuwa na taasisi kama ya kwetu. Lakini vile vile sasa ni ile ambayo ilisemwa makundi maalumu, na sheria hii imeelekeza kwamba taasisi nunuzi zitenge asilimia 30. Na hapo tunazungumzia vijana wengi ambao kusema kweli katika mfumo uliopo hawawezi wote wakaingia kwenye ajira rasmi, na sekta binafsi vile vile inaweza kuwa aghalabu kuwachukua wote katika ajira za moja kwa moja za kudumu. Lakini serikali hii imetenga na imeelekeza taasisi nunuzi zifanye yale yanayowezekana kuhakikisha makundi haya nayo yanashiriki kupata kipato kupitia ununuzi wa umma, wanawake, wazee na wenye mahitaji maalum. Na sisi ni jukumu letu, na kuna mikakati ipo kuhakikisha kwamba hili hitaji la kisheria tunahakikisha linatekelezeka. Sasa Nadhani mmejiuliza tunawezaje sasa nchi hii kubwa, na sisi tumelifikiria hiyo na kulifanyia kazi. Kwa sasa ofisi yetu ya makao makuu iko Dodoma, lakini tumeweka kanda, ofisi za kanda ili tuwe karibu na jamii nzima hii, kwa sababu unavyoona ni kwamba sisi tunakwenda katika ngazi zote za serikali mpaka ngazi ya kata. Wenzetu wa TAMISEMI wamefanya kazi kubwa ya kugatua madaraka katika ununuzi wa umma, ambapo mpaka kwenye vituo wanaita facilities, shule, vituo vya afya vinafanya ununuzi. Sasa tutawafikiaje? Tuna ofisi za kanda sita ambazo kwa mfano mkoa wa Mwanza ni kanda ya Ziwa, Dar es Salaam kanda ya Pwani, Arusha kanda ya Kaskazini ambayo ina mikoa kama mini Arusha, Kilimanjaro, Tanga na mingine. Tuna Mbeya ambayo ni ile mikoa ya kanda ya kati, tuna Tabora na Mtwara. Kwa hiyo ofisi hizi mnaweza kuzifikia kwa wakati wowote, ikiwa hata nyie kupata taarifa, vile vile na taasisi nunuzi pamoja na wale wazabuni ambao wanataka kufanya biashara na serikali. Lakini vile vile tumekamilisha ujenzi wa makao yetu makuu, ni ile jengo zuri ambalo mnaliona na mengine mengi. Lakini mafanikio mengine naweza nikayasema kwa ufupi. Hadi kufikia Oktoba 31, jumla ya taasisi nunuzi 21,000 zilisajiliwa. Wazabuni zaidi ya 28,000 walisajiliwa kwenye mfumo wa NeST. Bajeti ya ununuzi zaidi ya trilioni 38 iliwekwa kwenye mfumo wa NeST kama fursa za wazi kwa ajili ya wazabuni. Lakini nipende kusema mikataba sasa ya zabuni 62,000 yenye thamani ya trilioni 10. Hapo nazungumzia kwamba ununuzi, taratibu za ununuzi zimefanyika mpaka mkataba kutoka. Trilioni 10 imetolewa kwa wazabuni kupitia mfumo wa NeST. Ndugu zangu, hatuishii tu hapa. Zabuni hizi kama nilivyosema ya uwazi ziko kwa wazawa na wazabuni wa nje. Kwa mfano, ukiangalia kwa idadi ya mgawanyo, nchi zinazoongoza kupewa zabuni, Watanzania wamepata zabuni kwa asilimia zaidi ya 99. Yaani hadi mwisho wa mwaka wa fedha 23/24 mgawanyiko wa tuzo ya zabuni ilikuwa kama mnavyoona kwenye skrini yetu. Wazabuni wa Tanzania 37 karibu, China 28, Kenya 21, Afrika Kusini 18, wenzetu wa United Arab Emirates 10. Kwa sababu ni uwazi wa kukaribisha wazabuni wa ndani na nje, lakini wakati huo tukiwa tunawawezesha wazabuni wa ndani, na ndio maana kuna vile viwango vimewekwa kwa sheria hii kwamba zabuni mpaka za bilioni 50 sasa sheria inasema zifanyike na wazawa. Kwa nini? Kwa sababu lazima ufanye hatua ya kitu kinaitwa technology transfer, waweze kupata uwezo wa kufikia hapo. Tutaendelea kuwajenga, na ni kwa mara ya kwanza sasa sheria hii imesema kwamba, kwa sababu mwanzo zilikuwa zabuni ziko open mpaka zabuni ya bilioni 10 ya bilioni 5 inafanywa na kampuni ya nje. Serikali imesema hapana, hizi tuwawekee wazawa, tuwawezeshe wafike kufanya hayo. Wakifanikiwa inawezekana na hiyo hicho kiwango kwa nini kikaongezwa, na mwishoni tukawa na wazabuni wa ndani wenye uwezo wa kufanya mpaka miradi mikubwa. Kwa mengine nadhani ndio haya tumesema mpaka bilioni 50, makundi maalum tumeyasema, lakini tusiishie tu hapo. Kwa mfano buleti moja nasema tangu mfumo huu wa NeST ulipoanza kutumika Julai 1, 2023 mpaka Oktoba 8 juzi tu, jumla ya vikundi 210 vilifanikiwa kupata tuzo za zabuni zenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 9 milioni 8 na 55. Kwa hiyo vikundi maalumu tayari vinapata faida kupitia usimamizi wetu. Lakini vikundi 85 vijana vilipata zabuni za thamani ya bilioni 3 milioni 600, vikundi 84 vya wanawake na hata wazee hawajaachwa mbali. Vikundi viwili ambavyo vimeshafanya kazi ya thamani ya milioni 78.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.